Mwambie Bwana, nisaidie niweze kulielewa na kulifanyia kazi. Fumba macho yako. Tunapoingia kwenye somo hili, Mungu wetu ukatusaidie kila mmoja wetu aweze kuelewa sehemu ya toba, tusaidie tuweze kutubu. Sehemu ya kuchukua hatua, tukachukue hatua. Madhabahu, eneo la kulipiziwa kisasi. Kwa jina la Kristo Yesu, amen. Ufunuo sura ya 6 fungu la 9. Nilitamani sana kusoma hili andiko wakati mchungaji Munene ameshafundisha hali ya wafu. Kwa hiyo ni imani yangu ya kwamba utalielewa hili andiko katika muktadha uliohitajika. Sikiliza maneno haya. Na alipoifungua muhuri ya 5, naliona chini ya madhabahu roho za wale waliouawa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Inategemea tafsiri unayoitumia. Unapoendelea kusoma hilo andiko linaonyesha kwamba zikalia zikisema hata lini, hata lini, hata lini, hata lini, kana kwamba zinahitaji kulipiziwa kisasi. Sikiliza maneno haya. Madhabahu si tu meza ya maombi au sadaka. Nimelikazia hili kila nikisimama. Kiroho, madhabahu ni eneo la hukumu, kumbukumbu, kilio na haki. Kama kuna jambo lolote ambalo ndani ya moyo wako unajisikia kuonewa, unatafuta haki, njoo madhabahuni. Usianze kupambana wewe, njoo madhabahuni. Njoo ukamwambie Mungu haja ya moyo wako. Ufunuo sura ya 6 fungu la 9, ile ni lugha ya fumbo iliyotumika pale. Ile ni fumbo. Unaposikia roho zinalia zikisema hata lini, hata, ni fumbo lile. Ile katika fungu la 9 nasema hao ni watu waliouawa kwa ajili ya imani. Lugha hii ya fumbo inalenga na kukaziwa kuwa hakuna uonevu ambao Mungu hatalipiza kisasi chake. Hakuna. Ukiona wakati mwingine Mungu kana kwamba amenyamaza, sio kwamba amenyamaza, anaona kila kitu. Leo ninaongea na watu walioonewa kazini. Ninaongea na watu walioonewa majumbani. Ninaongea na watu ambao umeonewa katika mazingira yoyote yale. Njoo madhabahuni, leta kilio chako madhabahuni. Usijitetee kwa nguvu zako, acha Mungu akupiganie. Haleluya. Hii ni ishara kuwa madhabahu ni eneo la kudai haki yako. Ni eneo ambalo utamwambia Mungu hata lini. Nami nahitaji kuambieni, kuna kumbukumbu ya kila dhulma ambayo mtu amefanyiwa. Hata kama aliyekufanyia na nguvu kuliko wewe, yuko Mungu mwenye nguvu kuliko huyo aliyekutendea dhuluma. Mwambie mambo yako haya. Zaburi ya 56 fungu la 8, nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema, wewe wakujua kusukwasukwa kwangu, waweka kumbukumbu ya machozi yangu yote. Je, yote si yamo kitabuni mwako? Kiswahili cha zamani kimesema hayamo katika chupa yako, hujayatunza katika chupa. Ni kana kwamba Mungu kila chozi unalomwaga, Bwana nimeibiwa fedha zangu, Bwana nimetendewa hivi, Bwana anasema kama umetoa chozi, liwe ni chozi halisi, liwe ni chozi lisiloonekana, Mungu anatunza kumbukumbu yake. Nataka nikuambie hata wewe ambaye unadhulumu wengine, Mungu akusaidie uweze kuliona hili. Yuko Mungu anayelipiza kisasi na yeye analipa. Fungu la 9 Zaburi ya 56 anasema, oh, sikiliza vizuri fungu la 9. Kila mara ninapokuomba msaada wako, maadui zangu wanarudishwa. Haleluya. Tena anasema wanarudishwa nyuma. Najua kweli Mungu yuko upande wangu. Nataka niongee na wewe ambaye umeona haki yako imepotea, umeamua kutafuta njia mbadala. Ukaamua kwenda kwa waganga wakusaidie. Ukaamua kwenda kupiga ramli, hakuna msaada huko. Rudi madhabahuni. Bwana analipa. Katika kitabu cha Ufunuo, ile sura ambayo tumeiona, lile ni fumbo. Lile fumbo lina maana zifuatazo. Moja, madhabahu ni mahali pa sauti za walioumia na kuteseka kwa ajili ya haki.
Kuna wakati shutuma na mapigo unayoyapata ni kwa ajili ya haki. Maumivu unayoyapata ni kwa ajili ya misimamo yako mizuri mbele za Mungu. Nataka nikuambie, hakuna msimamo wako ambao Mungu ameusahau. Saa yaja atakulipa na atawalipa watesi wako. Zingatia haya. Haki yako haijasahaulika, imehifadhiwa na Mungu naye anasikia. Fungu la 10 katika Ufunuo sura ya 6 anasema, wakalia kwa sauti wakisema, Ee Bwana uliye mtakatifu, mwenye kweli, je, hutatenda hukumu wala kulipiza kisasi kwa hao wakao juu ya nchi kwa ajili ya damu yetu? Hebu isikie hii kusaidia katika maisha yako. Mwaga damu ya kuku hutadaiwa, huwezi kudaiwa. Mwaga damu ya panzi hutadaiwa, ila ukimwaga damu ya mtu utadaiwa. Na bahati mbaya ya kumwaga damu ya mtu ni kwamba usipolipa wewe, wanakuja kulipa mpaka kizazi chako ambacho hawakufanya kitendo hicho. Mungu atusaidie sana. Natamani kabla ya kuingia kwenye maombi haya uweze kubeba haya katika uzito wake. Mwanzo 4 fungu la 10. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Pastor Munene aliweka vizuri wiki iliyopita, ilikuwa kina kabisa, kila kitu kinalia. Akaongea kuhusu mshahara, mshahara unalia, watu ambao walipuuziwa mishahara yao, watu ambao maofisini ndio kuna hizi kesi nyingi sana. Haki ya mtu kupanda cheo, ukaamua tu kumchafua ili umpandishe mtu wa kwako, haki yake inalia. Ni wakati wa kutubu na kurudi. Nabothi aliuawa, Mungu alilipa kisasi. Kitabu cha Isaya 61 fungu la 8 anasema, maana mimi Bwana napenda haki na kuchukia wizi na uovu, nami nitawapa thawabu yao kwa uaminifu. Unayenitazama, Mungu atakulipa haki yako. Tahadhari, tahadhari. Mungu ametukataza kulipa kisasi. Anasema kisasi ni cha nani? Ni cha Mungu, ni cha kwake. Najua kuna wakati ulijaribiwa kulipa kisasi. Najua hata unayenitazama kuna wakati ulilipa kisasi kwa watu. Najua kuna wakati ulisema kama iwe noma na iwe noma. Si unajua hayo maneno hayo eh? Wanasema umemwaga ugali, mimi namwaga nini? Wacha Mungu hawako hivyo. Wacha Mungu, haki yetu inapatikana kwa Mungu. Haleluya. Aliyekuonea umepata nafasi ya kumrecommend, unasema si alinifanyia hivi, na mimi naandika tabia yake ni mbaya, na mimi ataona. Hatulipi visasi. Ni bora useme sina cha kusema kuliko umuongelee vibaya. Yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. Kabla ya kumwomba Mungu akulipizie kisasi, samehe, ondoa maumivu, mwachie Bwana. Naomba tusimame. Sijui unabeba dhuluma gani leo, sijui umetendewa nini, ilete miguuni pake Yesu. Wakati wanapokuja ndugu zangu hawa, ikiwa kuna mtu alisahau kuweka maombi au alichelewa, peleka sasa. Na ikiwa kuna mtu ambaye anapitia maumivu ya dhuluma, haki yake imepotea, njoo hapa mbele. Wakati wimbo unaimbwa, sogea hapa mbele.